Mi naitwa Iman Muhingo, ni stock broker, ni financial analyst kwenye stock brokerage firm na tuko approved kama dealers na Dar es Salaam Stock Exchange, soko la hisa. Walikuwa hapa zamani, nilikuwa nataka kupoint wako hapa. Sasa hivi wako Kambarage House, hii makao makuu ya NHC hapa. Wenyewe walivyohamia Dodoma, wenyewe ndio wamechukua pale floor mbili, wametu approve kama dealers. Kwa hiyo tuna deal na hisa na uwekezaji kwenye hati fungani au treasury bonds na bond za makampuni binafsi hizi kama hii ya Twiga bond juzi ya NBC, ya NMB, sijui TMRC, hizo zote tuna deal nazo sisi. Niko hapa kuongelea hisa tu. Leo tunaongelea hisa tu. Kabla sijaanza, I think ni muhimu kusema kwamba unajua mara nyingi watu wakichukuliaga hisa, wakisikia mambo financial markets, sijui hisa, wanachukulia hii chap chap hapa nikiwekeza mara mbili mara tatu nishapata zangu hela ya kutosha, nishakuwa tajiri. Lakini ukweli ni kwamba kuna biashara nyingine nyingi sana huko nje ambazo zinalipa vizuri tu kuliko kuwekeza kwenye hisa. Ziko nyingi sana. Mara nyingi tunapataga kesi mtu anakuja anawekeza, alafu baada ya miezi 3 anakuja anaangalia return yake anasema, "Sasa bwana ningeenda nikazungusha zangu mtaani, sijui nina genge, ningefanya hivi ningepata return nzuri zaidi." Ni kweli. Ni kweli kwa kuna return zipo nyingi tu. Nasikia kuna watu, kuna biashara nilisikiaga ya vitunguu kwa mfano, mtu anaenda ananunua vitunguu, anavitunza, anakuja anaviuza baadaye, bei inaweza kuwa imezidi hata mara tatu ya ile bei aliyonunulia, na watu wanapata faida, lakini riski yake ni kubwa. Na tunajua asilimia zaidi ya 60 ya Watanzania wanafanya kilimo. Hiyo haijumlishi wakulima ambao wako maofisini, ambao ndio wanaongoza kwa hasara kwenye kilimo. Kwa hiyo kuna biashara nyingi sana huko nje mtu unaweza ukafanya ukapata faida kuliko hisa, lakini zina benefits zake tofauti, risk yake iko chini sana compared to return unayopata ukiwa huku, tofauti na ukienda kuwekeza mwenyewe. Na hawa ni watu wamewekeza, wamekuza makampuni yamekuwa, alafu wanakupa sasa wewe nafasi ya kuja kushiriki. Tutanani vizuri huko mbele. Na kingine pia, swala lingine kama nani dada aliyotoka hapa Jessica alivyosema kuhusu mindset, kuna mindset ya watu kwamba haya maswala ni magumu. Yaani akishasikia financial markets akaona magraph ya, na sisi tunapenda, sisi ambao tuko kwenye hii sekta tunapenda kuona hivyo, kwa sababu ina justify consultancy fee tunazowapiga. Ukiona haya mambo ni magumu huwezi kuyaelewa, safi kabisa. Ili nikija kukwambia ni magumu kweli ni kuchaji fee kubwa, unaona ni kweli anastahili. Lakini haya mambo sio magumu, ni biashara kama biashara nyingi. Kama watu na uhakika watu wengi humu ndani, mpaka umekuja hapa maana uko serious na maisha yako, uko serious na fedha yako, maana ushajaribu biashara kadhaa. Kwa biashara ni kitu cha kawaida kinaeleweka, ni unauza kitu, unapata mapato, unatoa gharama, faida inayobaki ni ya kwako, unaamua uwekeze au ule. Ndio biashara zote zilivyo, hamna science hapo, hamna rocket science. Na hizi biashara ni hivyo hivyo. Kwa hiyo hamna kitu kigumu. Hopefully tutaenda pamoja tutaona. So nitaongelea vitu sehemu tano at least. Kitu ni kimoja tunaongelea hisa, lakini tutaongelea sehemu tano. Tutatoa overview ya stock market. Definition ya hisa tutaongea hapo, definition ya hisa, hisa inapatikana wapi? Inapatikana kwenye stock market, kwa yote iko kwenye overview ya stock market. Nitatoa historia kidogo ya DSE mpaka imekuja kuwa DSE. Mimi ni muumini wa historia. Naamini mtu ili kukielewa kitu vizuri unahitaji kujua kimetokea wapi. Kwa hiyo nitaelezea kidogo imekuwaje DSE. Tutaanzia kama mta prefer, tutaanzia nyuma kabisa imekuwaje mpaka kukawa na stock exchanges duniani, alafu ikaja zikaja Tanzania na mpaka ilipo sasa hivi. Tutaelezea kidogo benefits na jinsi ya kuchagua hisa na aina ya hisa, at least kwa nani moja, category moja ya kuzi categorize hisa, aina ya hisa ni zipi. Then kuna hisa kadhaa, kama kuna mtu hapa tushai kudeal pamoja au ashai kununua hisa, akienda kwa broker akauliza bwana, kwa hisa gani nzuri, unapewa recommendations. Kwa tutadiscuss hisa kadhaa kutokana na categories na benefits, lakini tutaangalia hisa kadhaa kama hisa sita hivi na jinsi ya wewe kuanza kuwekeza kwenye hisa, kwenye masoko ya hisa na mitaji. Kwa hisa kwanza ni nini? Hisa ni sehemu ya umiliki wa biashara au kampuni. That is the best definition. Hamna kikubwa, ni sehemu tu ya wewe una biashara au mtu mwingine ana biashara, mkagawana, mkasema sisi wewe utawekeza kiasi hiki, mimi nitawekeza kiasi hiki, labda asilimia 20 au asilimia 80. Huyu ana hisa asilimia 80 ya hiyo kampuni, huyu ana hisa asilimia 20 ya hiyo kampuni. Ni kama entitlement yako kwa faida ya hiyo kampuni au maamuzi ya hiyo kampuni au biashara. Kwa hiyo hisa ni sehemu tu ya umiliki wa biashara au kampuni. Na hisa inatengenezwaje? At least kwa Tanzania, kwa mtu ambaye ashawahi kusajili kampuni anajua, ukitaka kusajili kampuni unaenda BRELA, unapeleka MEMART, Kati ya documents zingine nyingi zinazohitajika, cha kikubwa ni MEMART, Memorandum of Articles and Association, ambayo inakuwa inaelezea kampuni inafanya kitu gani na wamiliki wa hiyo kampuni na madirekta, na ni katiba ya kampuni. Kwa hiyo kampuni itakuwa ina operate vipi, inafanya shughuli gani, na wamiliki wake na madirekta wake watafanyaje shughuli zao. Kwenye ile MEMART inaonyesha kila anamiliki hiyo kampuni anamiliki hisa kadhaa. Pale ndo unasajili hisa. Sasa kwa mtu yote anasikia anamiliki kampuni, maana anamiliki hisa za hiyo kampuni. Ndio maana hisa zina majina mengi, equity kwa upande wa uwekezaji, share kwa upande wa wewe, yani una share nini kutoka kwenye hiyo kampuni, faida zake na maamuzi yake. Stock ni zote ni majina majina yake tu, lakini kikubwa inavyokuwa created unapeleka MEMART BRELA. Ukisajili kampuni mnamiliki hisa. Siku hizi vikoba vina hisa, SACCOS zina hisa na zenyewe ni hivyo hivyo. Umeweka hela, sehemu yako kwenye hicho kikoba inaongezeka, si ndio? Sehemu yako ya faida, kama watakuja kukivunja, kama watakuja kufanya nini, hiyo yote ni share. Kwa hiyo hii ni share tu ya kampuni, hiyo ni share ya kitu kingine. Tunaweza kusema tunanunua gari, mimi nina share kadhaa, hii gari nimechangia asilimia 20, wewe umechangia asilimia 20, mwingine akachangia asilimia ngapi? Ni hivyo hivyo, ni share ya kitu. A public company, hisa yoyote ambayo tunaziongelea, hisa ambayo tunaziongelea hapa lazima ziwe public company na ziwe listed kwenye soko la hisa la Dar es Salaam. Sasa public company ni kitu gani? By a simple definition, public company ni kampuni ambayo inamilikiwa na zaidi ya watu 50 kwenda juu. Kampuni yote inamilikiwa na watu 50 kwenda juu, hiyo ni public company. Sharti moja la kampuni kuwa listed, lazima iwe public company. Lazima iwe na shareholders kuanzia 50 kwenda juu. Na inabidi ifanye, kuna sheria zake, inabidi ifanye mikutano kwa mwaka at least mkutano mmoja, AGM, ilete ma shareholder wote wapige kura, waambiane kampuni imeendaje. Ndogo sana ionekane. Tashare. Yeah. Tashare presentation. Statement ya kwanza ilikuwa definition ya hisa. Sasa kwa sababu hamuoni basi ngoja ni statement ya kwanza ya juu ile ni ndio definition ya hisa ndio isema. Statement ya pili ni share creation, hisa inatengenezwaje, ambayo ndio hiyo unasajili MEMART BRELA. Ukitoka hapo unakuwa unamiliki hisa. Kwa mtu yoyote anaweza akatengeneza hisa. Ukishasajili tu kampuni BRELA, maana kuna hisa mpya zimetengenezwa, unakuwa na unamiliki hisa. Statement ya tatu ni definition ya public company. Kwa definition ya Tanzania ni hiyo shareholders kuanzia 50 kwenda juu. Statement ya nne ni initial public offering. Hiyo paragraph ya nne, initial public offering ni kitendo cha kampuni kuissue hisa kwa umma kwa mara ya kwanza. Ni kabla, ukisikia kampuni zote ziko listed DSE zilifanya hiyo initial public offering ndio zikaja zikalist. Kwa kabla ya kampuni kulist lazima itatangaza kwanza. Sio lazima, lakini nyingi, kwa sababu watu wana list ili kuraise mtaji. Kampuni umeshasajili sasa unasema mimi nina biashara hii, naona opportunity hii hapa, lakini nataka ku raise hela kutoka kwa umma wote. Labda umeenda benki imeshindikana, au umetafuta mtu mmoja mmoja, wote wanaona ah, bwana hii hela nyingi sana. Kwa hiyo unaweza ukasema mimi kwa umma wote, kwa Watanzania wote, hii ni biashara ambayo nataka kugawana na Watanzania wote. Kwa hiyo unawaambia jamani Watanzania, unaenda kuna mlolongo unafuata, utaenda CMSA, utapata financial advisor, utatengeneza vitabu, business plan, prospectus ambayo inaelezea waraka wa hiyo kampuni, inaelezea hiyo kampuni na biashara yake inayofanya, then utaupublish kwa umma ukiwaalika, jamani mimi nataka ku raise labda shilingi milioni 500 au shilingi bilioni 1 kwa ajili nataka kufanya A B C D E. Umma wote sasa unaweza ukaapply ukaja ukanunua hisa kwako. Hicho kitu ndio kinaitwa initial public offering. Kwa watu wakiapply wakanunua hisa, huo mchakato ukiisha, hisa zinakuwa listed kwenye soko la hisa, na sio lazima pia kwamba zikiwa imefanyika IPO lazima hisa ziwe listed soko la hisa, sio lazima. Naweza mkafanya hivyo afu mkaamua kuishia vichochoroni, msizilist sokoni. Na sio lazima ifanyike initial public offer. Kwa mfano Jatu ali list, ilikuwa ishakidhi vigezo vya kuwa listed company, ilikuwa tayari na shareholders zaidi ya 50, shareholders walikuwa wengi tu. Kwa hiyo ilikuja ikalist tu moja kwa moja, ikufanya initial public offering. Ikikuja kufanya baadaye sasa, kwa sababu hata ambazo ziko sokoni zinaweza zikasema tumefanya biashara, tumefika sehemu fulani, tunahitaji hela nyingine. Kwa hiyo wanaweza kaenda kwa umma wakasema, bwana, tunataka ku raise hela nyingine, karibuni muongeze hisa zenu kwenye hii kampuni. Kwa hiyo wenyewe sasa walikuja wakafanya hivyo baadaye. Walilist mwaka 2018 sio 19, wakaja wakafanya hivyo 2020 nadhani au 21, sikumbuki vizuri. Kwa hiyo sio lazima, lakini hivi vyote initial public offering ni kampuni ina issue hisa mara ya kwanza kwa umma, inaalika umma wote kushare nao faida. Na kama nilivyosema vyote vinakuwa hiyo zinakuwa listed kwenye soko la hisa, a stock exchange. Kwa stock exchange ni kitu gani?
Stock exchange ni soko la bidhaa za kifedha, sio hisa peke yake. Hata kama inaitwaga soko la hisa, lakini sio hisa peke yake. La kwetu lina hisa na hatifungani tu. Masoko ya wengine huko nchi zilizoendelea zina products nyingi sana, watu wana innovate kila siku, hata kama zinaitwa soko la hisa kwa sababu zilianzia kwenye hisa, lakini baadaye sasa inatoka kwenye hisa, ina derive financial products zinakuwa nyingi, zote zinakuwa listed kwenye soko la hisa, lakini inabaki inaitwa soko la hisa. Kwa hiyo ni soko tu kama soko lingine, lakini lenyewe ni soko la bidhaa za kifedha, hisa, hatifungani, sijui derivatives na vitu kama hivyo. Zingine zinauza mpaka real estate rates, Kenya wanazo rates hapo. Kwa hiyo ni soko kama soko lingine. Kama ambavyo ukitoka unaweza utasema bwana, mimi nikitaka ndizi nzuri naenda Mabibo au naenda wapi? Ukitaka hisa soko liko moja. Sasa ndizi yako mengi, ya nyanya yako mengi, la hisa liko moja tu na haizuii kufunguliwa lingine. Imetokea tu Tanzania tunalo moja kwa sasa. Johannesburg wanao kama matatu au manne South Africa. Sisi tunalo moja tu sasa hivi. Kwa hiyo haishindikani likafunguliwa soko lingine, ila kwa sasa liko hili moja. Kama nakuacha, naomba andika swali lako chini, tutajibu. Sasa ilikuwaje? Kama nilivyosema mimi ni muumini wa historia. Ilikuwaje likazaliwa soko la hisa la Dar es Salaam? Kwanza masoko ya hisa huko duniani. Miaka 1400, 1500, wakati Ulaya wanatuma meli zinaenda kusafiri huko nchi za nje kutafuta mali, kugundua, kama mlivyosikia sijui Columbus kagundua Marekani, hata kama kulikuwa kuna watu wanaishi, sijui Vasco da Gama kagundua South Africa na vitu kama hivyo. Zilikuwa ni meli, zilikuwa ni kampuni zile zinatuma watu, kunakuwa na fleet of ships zinaenda baharini huko kutafuta mali au ardhi mpya. Ikifika ardhi mpya wanaweka bendera, wanasema kuanzia leo hii ardhi ni labda kama ni ya Uingereza, hii ardhi ni ya Uingereza. Ndio alivyoanza colonization hivi. Sasa zile kampuni zilikuwa, kwa sababu wakienda kwa kukutana na bidhaa mpya ambazo hazipo Ulaya, labda kampuni imetoka Ufaransa inaenda India inakutana na vyakula vya India, pilipili nyingi na nini ambavyo havipo Ulaya, wanabeba wakirudisha nyumbani, wanauza, wanapata faida kubwa sana. Kwa hiyo biashara ikawa kubwa kiasi kwamba wakawa hawana resources za kuwa wanaenda huko nje kufanya hizo expedition zao. Wakaanza kuwa wanatafuta wafanyabiashara wachache, wanakusanya hela, wanaenda. Kwa hiyo wanaunda kampuni, wanatuma meli, inaenda inakusanya vitu, inarudi, wanagawana, wanavunja kampuni. Kampuni ya kwanza kuamua kwamba sisi bwana itakaa muda mrefu ni ya Netherlands. Wenyewe waliunda kampuni, ikapewa monopoly na serikali ya kufanya biashara Asia kwa miaka 20, wakakusanya vikampuni vingine vidogo vidogo vingi, vyote vikatengeneza hiyo kampuni moja, alafu wakapeleka kwa umma mzima, wakasema sasa kwa sababu tumeondoa vikampuni vingi vingi, hii ni mali ya nchi nzima, mtu yote anaweza kuchangia hiki kitu achangie. Kwa hiyo wananchi wote wakaruhusiwa kuweka hela zao kidogo kidogo kwenye hiyo kampuni, na ikaenda ikaanza kufanya biashara, ifanya biashara muda mrefu sana huko, ikaenda ikateka, ikacolonize India, ikacolonize Indonesia, ikahamishia mpaka makao makuu huko. Na hao watu wakawa wanauziana mmoja mmoja, yani kwa sababu ni kulikuwa mna mabroka kipindi hicho. Kwa hiyo ni mtu mmoja mmoja, wewe una hisa, unaenda kwa huyu, mnakubaliana bei, anaangalia na biashara ilivyo na nini, mnauziana, kama watu wanavyouziana kitu kingine chochote. Mpaka Marekani ndio wakaja sasa mabroka, kwa sababu hii kitu ikawa inasababisha kunakuwa unstable, yani kunakuwa na instability nyingi. Marekani ndio wakaja wakakaa mabroka sasa, wakasema bwana, sasa hivi sisi tutaanza kufanya biashara sisi wenyewe. Au ndio wakatengenezea kazi sasa watu kama sisi. Sisi tutaanza kufanya biashara sisi wenyewe. Mtu akija anataka kuuza hisa lazima muone broker ndio auze hisa. Wakasaini mkataba ndio wakaunda New York Stock Exchange, na kama mtu anafuatilia hisa lazima anaifahamu. Ile ndio ikatengeneza mfumo wa masoko ya hisa kama tunavyojua sasa hivi. Baada ya kuwa famous Ulaya huko na kila mtu akaanza kuadapt. Sasa ilikujaje Tanzania? Sisi baada ya uhuru serikali iliona bwana kuruhusu private sector sasa hivi. Kwanza Tanzania haina private sector, by the time private sector ilikuwa very weak. Watanzania hawana hela, ndio kwanza tumetoka kuwa colonized. Wakasema tukiruhusu private sector maana tumeruhusu foreigners wamiliki uchumi wa Tanzania. Sisi kuna malengo, tuna sehemu tunataka kwenda ambao inawezekana sio, haitakuwa lazima ndio foreigners wanataka kwenda huko huko, wenyewe watakuwa na ngaa profit. Kwa hiyo ni muhimu serikali iwe katikati ya kupanga uchumi. Wakaanza hivyo, baadaye wakaona inabidi serikali ndio ipangilie uchumi. Yaani kwa sababu walikuwa wanataka serikali iwe ina influence tu, wakaona serikali inabidi ipangilie uchumi, wakaadapt Azimio la Arusha. Hilo lazima tumelisikia wote. Azimio la Arusha ilikuja ku enforce nationalization. Makampuni yote binafsi yaliyokuwepo by the time na properties, serikali ikachukua vyote vikawa chini ya serikali. Ndio ujamaa ukaanza, wakaanza kupanga vijiji na vitu kama hivyo. Bahati mbaya miaka ya 70 kukatokea crisis nyingi sana. Kulikuwa na shortage, kulikuwa na crisis za mafuta mbili, Kulikuwa na vita ya Kagera, kukawa na njaa mwaka 73 74 pale, hali ya uchumi ikawa tete. Kuingia miaka ya 80 hapo ndio Nyerere akaja akatoka mwaka 85, akaingia Mwinyi ambaye akaona mimi bwana bora niende na uchumi huria. Ndio alikuja IMF na World Bank kutusaidia. Mwinyi mwaka 88 akaunda kamati iliongozwa na Bwana Nyirabu, alikuwa ni former governor. Akasema walikuwa na makampuni, haya makampuni ambayo yalibinafsishwa sasa ya serikali yalikuwa na hali mbaya. Ilikuwa benki ilikuwa moja ya biashara ilikuwa NBC. Makampuni yanafanya biashara hayapati faida, hela ya operations hamna, wanaenda kukopa NBC. Kwa sababu benki ni ya serikali, makampuni ni ya serikali, hawanyimani. NBC madeni yakawa mabovu, hayalipiki, yamekuwa makubwa, makampuni haya hayaendesheki. Kwa Mwinyi akaunda kamati, tunafanyeje hii hali ya uchumi na haya makampuni tunayafanyeje? Hiyo kamati ikaja na proposal kwamba tu privatize haya makampuni yote, sekta binafsi ndio ifanye biashara, serikali ibaki kusimamia sheria na usalama tu. Hiyo kamati sasa kwenye proposal yake ndio ika propose ku privatize mashirika na ku privatize benki na kuliberalize, kwa sababu benki zilikuwa zinaanzishwa na serikali peke yake. Kuliberalize benki, mtu yote aanzishe benki kama ana mtaji wa kutosha, na kuruhusu hii foreign exchange, kwa sababu ilikuwa inafanyika na benki kuu, na benki kuu alikuwa ana implement sera ya fedha inatoka kwenye wizara ya fedha, yeye atungi ya kwake, tofauti na sasa hivi, tutaona hapo baadaye. Kwa hiyo kamati sasa ika propose hivyo vitu, ubinafsishaji na kuruhusu benki zifanye nani, zifanye biashara huru, huria. Kwenye ubinafsishaji sasa wakaona bwana, yalitokeaga Russia huko, ukiruhusu sasa watu waanze kuuziana, serikali ianze kuuza tu, zitapita rushwa hapo, tutatuma makampuni hayawezi. Waka shortlist makampuni 300, wakasema haya yote tuunde soko la hisa, tuyauze yote kupitia soko la hisa ili wananchi wetu wote, kama kilichotokea Netherlands ndio hivyo hivyo hapa, kwamba wananchi wetu wote washiriki kwenye maendeleo ya taifa. Kwa kama ushiriki sasa hivi kwenye maendeleo ya taifa, unaikwamisha serikali. Lakini hilo ndio lilikuwa lengo la serikali kuanzisha soko la hisa. Na by the time linaanza ilikuwa limited to locals peke yake, foreigners walikuwa hawaruhusiwi kushiriki. Kwa mwaka 92 ikatungwa sheria ya mamlaka ya masoko ya mitaji CMS Act. Mwaka 94 ikaanzishwa CMSA, hiyo mamlaka inayoturegulate sisi na kampuni zote ambazo ziko listed na DSE, hiyo mamlaka wako hapo PPF Tower, sema leo hawatakuwepo ofisini. Alafu mwaka 96 ndio ikaundwa sasa soko la hisa la Dar es Salaam, DSE stock, nani, Dar es Salaam Stock Exchange. Mwaka 98 ndio ikawa listed stock ya kwanza Tanzania Oxygen, alisema jamaa pale. Tanzania Oxygen Limited ndio ikawa listed na ililistiwa na serikali, ilikuwa privatization ya serikali. Ya pili ikawa TBL mwaka huo huo, na yenyewe privatization ya serikali. Serikali mpaka sasa imeprivatize makampuni 7 kati ya yale 300 walioahidi, wameprivatize 7 tu. Mengine nao waliwapa watu wengine, sababu hata TBL walimpa SABMiller wa South Africa, baadaye ndio wakaja wakauza share kidogo huku. Twiga walimpa Scancem mtoto wa Heidelberg, wakaja wakauza zingine huku. Tanga Cement wakampa Afrisam, Swiss nani Dako wakampa Swissport, wakabadilisha jina. Kwa walibadilisha, waliuza uza mengine ndio wakalist sokoni, mengine wakauzia watu binafsi, lakini huo mchakato ukaendelea for some time. Hata kipindi cha Mkapa kilivyokuja waliendelea na privatization. Mwaka 2003 wakaruhusu partially, wakaruhusu foreigners. Wakaona bwana locals sawa, tumewapa nafasi, lakini tatizo ambalo lipo mpaka leo hawashiriki, hawaleti hela, hawawekezi. Kwa hiyo wakaruhusu foreigners mpaka asilimia 60 ya kampuni ambazo ziko listed sokoni, foreigners wakawa wanaruhusiwa kununua. Mwaka 2014 wakaruhusu fully. Ilikuwa Septemba 2014, na hamna mwaka 2015 mwaka uliofuata, hamna mwaka soko limefanya biashara kama 2015 kwa sababu ya kuruhusu foreigners. Foreigners wanajua masuala ya hisa, walikuja wakanunua hisa kweli kweli hapa. 2000 lilivyoanzishwa soko baada ya kutungwa sheria na kuanzishwa mamlaka, lilivyoanzishwa soko lilianzishwa limited by guarantee. Ilikuwa for non profit. Halikuwa linatafuta faida. Lakini naturally kwa biashara kuwa nzuri ikaanza kupata surplus, inapata faida. Ilikuwa linapewa hela na serikali, hela ya kuendesha inapewa na serikali, baadaye ikaanza kuingiza hela yake yenyewe ikawa inatosha kuendesha. Baadaye wakaona hii kampuni tunaweza tukaifanya ikawa for profit na tukaongeza listings kwenye soko letu. Mwaka 2015 wakaifanya kuwa for profit, ikawa kampuni binafsi. Alafu 16 ikalist sokoni. Yenyewe imeingia sokoni ikiwa, kwa sababu kabla ilikuwa limited by guarantee, ilikuwa na shareholders 20 tu, na share 20 tu. 2016 wakaja wakasema bwana, sisi tunataka ku raise bilioni 7.5. Wakaissue share milioni 20 na zote wakazifloat sokoni. Zote wakasema mtu yote anataka kununua aje anunue.
Walikuwa wanataka bilioni 7.5, wakapata bilioni 30. Wakachukua 10.5 wakarudishia hizo 20 watu waliozileta. Kwa hiyo wakachukua hizo 10. Serikali naye akasema mimi nimewalea nyie tangu mwaka 96, miaka 20 iliyopita, mnauziana tu kwa hisa, mnagawana kampuni, mimi baba napata nini? Na akapewa asilimia 15. Kwa sasa hivi serikali inamiliki asilimia 15 ya soko letu la hisa, alafu zinakuja taasisi na watu binafsi ndio wanamiliki soko la hisa. Kwa hata wewe ukitaka kumiliki soko la hisa unaweza ukalimiliki soko la hisa, lazima upite kwa broker ununue hizo hisa. Mpaka sasa kwa kampuni kuraise mtaji kupitia soko la hisa limesha raise zaidi ya trilioni 1.3. Kampuni zinazotaka kuraise mitaji tangu hiyo mwaka 96. Kuna kampuni za ndani 23 ziko listed, 7 kati ya hizo ni serikali aliprivatize. CRDB haiko hapo, kwa CRDB ni kama ya 8 kwa sababu nayo ilikuwa inamilikiwa na serikali. Kwa kampuni za ndani 23, watu ambao tuseme Mwalimu Commercial nayo imetajwa hapa, nadhani nakumbuka kama imetajwa. Mwalimu Commercial hawakuwa na mtaji, walikuwa na idea kwamba tuna walimu wengi wanahitaji benki. Wakaja sokoni wakaweka asilimia 100 sokoni, nadhani asilimia 100 au asilimia 80. Wakapata hela ya kukidhi mahitaji ya mtaji ya kuanzisha benki. Wameanzisha benki iko mpaka leo ina operate kupitia soko la hisa. Swala walikuwa hawana hela ya kufanya exploration, hawajapata faida ni kweli, lakini wakipata siku gesi itakuwa story nyingine. Lakini nao walikuwa hawana hela ya kufanya exploration, wakaja sokoni wakawaambia watu, bwana, tuna vitalu hivi tunaamini vina gesi, lakini hatuna hela ya kufanya exploration, tunaomba mtupe hela. Watu sokoni wakawapa hela, wameenda wanafanya exploration, siku wakipata gesi watu watacheka. Kwa ndio kati kampuni zote hizo, ndio kampuni hizo 23 ambazo zime raise zaidi ya trilioni 1.3. Kuna kampuni 6 ambazo zimekuwa listed Kenya primarily. Kuna kitu kinaitwa cross listing, ni kampuni ikilist zaidi ya soko moja. Kwa hiyo zilikuwa listed Kenya, zikaja secondarily zimekuwa listed hapa, na zote zina operations Tanzania. Kwa mfano KCB ni kampuni ya Kenya, ni benki ya Kenya, lakini ina subsidiary hapa. Kwa kuongeza visibility na nini, wakaja wakalist pia hapa. East African Breweries, Jubilee, wote wamelist hapa kati ya hizo kampuni 6. Sasa hivi soko lina thamani ya trilioni, jumlisha sasa zote hizi za ndani na hizo za kutoka Kenya, thamani ya trilioni 15.7. Hiyo ni mpaka leo ni Jumamosi, mpaka jana. Mpaka jana kampuni zote ni trilioni 15.7. Kuna bonds trilioni 16.8 ziko listed, hizi za serikali. Alafu za makampuni binafsi kuna bonds za thamani ya bilioni 154.79 hivi. Makampuni binafsi ambayo sasa hivi ambazo zimeraise, lakini zimesha raise nyingine nyingi zimesha machua, ila kampuni binafsi ambazo sasa hivi bond zake ziko sokoni ndio thamani ya bilioni 154 point kama 8 hivi. Nitoaga theory yangu ya trilioni, wingi wa trilioni, presentation moja. Trilioni ni nyingi, huwa tunazichukulia poa. Dhani yangu ya kuelezea trilioni ilivyo nyingi ni kiasi gani, ni assume Yusufu babake Yesu, ile siku ile Yesu kazaliwa tarehe 25 Disemba, ile siku ile ile kazaliwa Yusufu akaamua, mimi kuanzia leo naweka milioni 1 benki kwa ajili ya mwanangu. Kila siku naweka milioni 1 benki. Mpaka leo haijafika trilioni 1. Mpaka leo hapa tuna trilioni 15, tuna moja nyingine point tatu ambayo imekuwa raised kupitia soko letu la hisa. Na soko letu ni dogo tu bado, lakini hela nyingi sana. Sasa unachaguaje hisa? Tutakuja huko mbele jinsi ya kuwekeza na nini, lakini at least tumeelewa overview ya masoko ya hisa yametokea wapi, hisa ni nini. Naamini sijamwacha mtu. Kama nimemwacha mtu basi swali lako litunze, utakuja kuniuliza. Lakini sasa unachaguaje hisa? Kama nilivyosema, hisa ni biashara. Kama biashara nyingine tu ni biashara. Tutakuwekea graph, tutakuwekea vitu, tutakuwekea terminologies, sijui jargons hapo, PE ratio, sijui PB ratio, tukuchanganye tu justify fee yetu kama nilivyokuambia. Lakini where it comes down to ni biashara kama biashara nyingine. Ina mapato, ina wateja, ina gharama, ina vitu inahitaji, sijui mali zake ambazo zitatengeneza hiyo nani mapato yake, na ina faida au hasara. Kwa hiyo kikubwa unavyochagua hisa lazima uangalie kwenye sekta gani na hiyo sekta inafanya nini. Tutaona hapo mbele kwenye hizo hisa chache nilizochagua, lakini hiyo sekta inafanyaje? Kwa mfano sasa hivi ukaangalia labda kwa mfano tuseme sekta gani inafanya vizuri kweli kweli, ya benki, kwa sababu ndio iko kwenye mfano wangu, ndio maana sitaki kuitolea mfano, lakini basi tuseme ya benki. Sikia benki kila ukiona, kabla results za NMB hazijatoka juzi, niliona kwanza za Azania, kaambia faida imedouble. Nikaona ya Absa faida sijui imekuwa asilimia ngapi.
Nikaona sijui Finca faida sijui imekuwa asilimia ngapi. Unaona sekta ya benki yani iko moto, na kuna vitu vingine ukiangalia unaona sekta ya benki iko moto. Kwa hiyo ukishaona hivyo unajua, ukisikia stock ya benki kuna vitu vingine utaangalia, lakini unajua angalau hii sekta ambayo inafanya biashara vizuri. Kwa hiyo angalau hii iko sawa. Ukiangalia sekta ukaona iko sawa, unaendelea mbele. Historical performance. Hii kampuni imefanyaje biashara huko nyuma? Performance ya nyuma sio guarantee ya performance ya mbele, ni kweli. Lakini kampuni ambayo imeperform vizuri huko nyuma ina chances kubwa zaidi ya kuperform vizuri mbele, unless kuna clear indication kwamba haita perform vizuri. Kwa hiyo nyuma ni sehemu nzuri ya kuanzia, kwamba tuseme mapato yake yameenda yanakuwa kwa asilimia fulani kila mwaka, au yanakuwa kwa kasi, au hata kama hayakui kwa kasi lakini yanakuwa. Kwa nini yanakuwa? Ukielewa kwa nini yanakuwa, basi angalia hiyo sekta ambayo jamaa anafanya, hiyo kampuni inafanya kazi, ina potential kiasi gani. Basi unaona unaweza ukapata mwanga kwamba hapa ni sehemu ya kuwekeza au vipi. Na pia mapato yake yanakuwa, lakini gharama zake zinakuwa kiasi gani? Ukikompare gharama zake na mapato, kipi kinakuwa kwa kasi zaidi? Kama gharama, yani mapato yanakuwa kuliko gharama, maana yake faida yake itaendelea kuongezeka. Kama gharama inakuwa kuliko mapato, maana yake hapo kuna shida kidogo. Kwa hiyo historical performance yote itakusaidia. Kuna balance sheet. Kwa ambao hawajasoma accounts kabisa, balance sheet inaonyesha mali na madeni na mtaji. The basic accounting equation ni kwamba mali inabidi iwe sawasawa na mtaji wako na madeni yako, si ndio? Kwa sababu ukiwa na 1000 leo inabidi ufanye biashara ya 5,000, 1000 haitoshi, itabidi ukope 4,000. Ukichukua 4,000 jumlisha 1000 ni sawa na 5,000, ndio mali zako, ndio biashara yako, si ndio bwana? Kwa hiyo ukiangalia kwenye balance sheet itakusaidia kuelewa ana madeni kiasi gani, hii kampuni ina madeni kiasi gani, haya madeni yanalipika, yalifanya nini, mapato yake yanatosha kulipa haya madeni, hela anayogenerate inatosha kulipa madeni, ina cover kiasi gani. Kwa hiyo kwenye balance sheet ndio utaona hali ya afya ya hiyo kampuni. Sio lazima uyajue yote hayo, ndio maana watu kama sisi tupo. Haya, mwanga wa hiyo kampuni huko mbele, future prospects zake, nayo inahusisha na sekta, yuko kwenye sekta gani, management yake, wana mipango gani, mipango inatimilizika, hela wanayo ya kufanya hiyo mipango, soko wanalo na vitu kama hivyo. Kwa mfano kampuni za simenti zinazalisha simenti, inakuwa na uwezo wa kuzalisha simenti kiasi fulani. Sasa tuseme wamefikia mwisho wa uwezo wao wa kuzalisha na hawana hela ya kuwekeza kuongeza huo uwezo wa kuzalisha. Unajua hapa kutakuwa na shida. Lakini kama wana uwezo, wana hela ya kutosha kuweza kuwekeza na soko unajua wanalo, then unajua huko mbele ni kuzuri, inategemea na demand ya hiyo kitu anachouza. Dividend policy, hisa zetu sisi zinakuwa influence sana sana na dividends, bei zake, bei za hisa zinakuwa influence sana na dividend. Kwa kampuni huwa nyingi ambazo ziko listed zinakuwa na dividend policy, zinakuwa na clear dividend policy kwamba sisi labda tutalipa asilimia 50 ya mapato yetu au tutalipa asilimia 40 au 60. Ukijua hiyo angalau unajua hata ukikutana na projections unajua bwana mwakani wanaweza hata wenyewe wanaweza kusema bwana sisi tunadhani mwakani au miaka 5 ijayo tutapata faida kiasi hiki. Kwa hiyo utapiga tu dividend, utapiga kwa ile dividend policy yao utajua kwa hiyo dividend itakuwa kiasi hiki. Kwa bei inayonunua sasa hivi, ambacho ni kitu kingine cha kuangalia huku chini, kwa bei inayonunua hii dividend ina make sense. Ukichukua ile dividend ukagawa kwa bei unapata kitu inaitwa dividend yield. Unaangaa asilimia hiyo na hiyo return kwenye hizo hisa, na return unaweza kupata sehemu nyingine comparison. Lakini dividend policy ni kitu muhimu. Kama kampuni haina clear dividend policy, nayo inaweza ikawa tatizo. Kampuni inaweza ikawa inafanya biashara vizuri, tutaona huko mbele. Kampuni inaweza ikawa inafanya biashara vizuri, lakini kwa sababu watu hawaelewi dividend italipwa au haitalipwa, wakawa wana stay away from that stock, ikasababisha bei yake kushuka au kutokupanda kama inavyotakiwa. Liquidity ni kampuni inauzika kirahisi kiasi gani sokoni. Nikitaka kuiuza leo, wanunuzi wapo, na yenyewe inategemeana sana na performance ya hiyo kampuni. Kama kampuni ina perform vizuri, maana yake itauzika kirahisi. Kama haiperform vizuri, watu wanakuwa hawataki kuinunua for obvious reasons. Na cha mwisho ni bei. Kama nilivyoelezea hapo, bei ukiangalia na faida unayotegemea kupata, kweli ina make sense. Kampuni tuseme inalipa gawio, unategemea italipa gawio la shilingi 1, lakini inauzwa shilingi 1000. Ina make sense kweli kununua? Hiyo ni kama yield ya kama 0.1% hivi. Lakini unasikia gawio ni shilingi 500, kampuni inauzwa 1000. Return ya asilimia 50 ndani ya miezi kadhaa. Obvious watu watainunua. Sasa categories of investment. Kuna hisa Zinagawiwaga kwenye category kuu mbili. Kuna value stocks na growth stocks. Value ni zile ambazo thamani yake sokoni au bei yake sokoni clearly iko chini sana compared to thamani ya hiyo kampuni kweli. Tutaona nayo hapo mbele. Growth ni zile ambazo zinakuwa zipo, ni kampuni iko stable, sekta ambayo ipo iko stable na kampuni inaendelea kukua kidogo kidogo. Kwa hiyo ukiwa nayo unatulia nayo tu, unajua hii mimi naendelea kupata mapato yangu vizuri, yani itaendelea kulipwa dividend, ni kampuni iko stable, mapato yake yanaendelea kupanda, faida yake inaendelea kupanda, kwa na dividend yake inaendelea kupanda. Kwa hiyo unategemea kukua nayo over time. Uchumi wetu ni mdogo bado, unakuwa kwa kasi kuliko chumi zilizoendelea. Kwa hiyo kampuni ambazo zinafanya vizuri kwenye chumi zetu, ndio maana hata tunapata foreigners wengi. Miaka huko nyuma zaidi ya asilimia 85 tangu waruhusu, zaidi ya asilimia 85 90 ya manunuzi yote ya hisa soko letu ni foreign investors. Mwaka jana imepungua kwa sababu ya mambo ya Ukraine, sijui inflation imekuwa kubwa, mabenki huko duniani, mabenki central banks zimeanza kupandisha riba, kwa hiyo watu wanapunguza hela kwenye upande huu wa dunia kwa sababu wanafuata fixed income securities Marekani na Ulaya ambazo ni nzuri sasa hivi, lakini zile riba za kule zikipanda, currency zetu zinayumba. Kwa watu wanaondoa hela kwa sababu hiyo, wanaogopa hiyo foreign exchange risk. Kwa hiyo ndio maana mwaka huu, mwaka jana I mean, foreigners ilikuwa investment ya foreigners kwenye soko la hisa ilikuwa kama asilimia 49 compared to miaka ya nyuma zaidi ya asilimia 85 90 hivi. Kwa sababu hiyo, kwa sababu kampuni zetu zinakuwa kwa kasi, kwa sababu uchumi wetu unakuwa kwa kasi zaidi ya nchi zinazoendelea. Kwa kampuni zetu zitakuwa kwa kasi kuliko kampuni za nchi ambazo zimeendelea, kwa sababu opportunities ni nyingi. Kampuni ikipatia sekta yake vizuri, opportunities ni nyingi sana. Kwa hiyo growth ya hiyo nani ya pili ni growth investments. Sasa kuna faida gani kwenye hisa? Unapata faida gani ukiwekeza kwenye hisa? Faida ya kwanza ni mapato, ambapo mapato yako sehemu mbili. Kuna gawio kama nilivyoelezea hapo nyuma kwenye dividend policy, kuna gawio na kuna capital gain, ongezeko la thamani. Gawio ni kampuni kama kawaida, biashara imefanya biashara, wamepata mapato, wametoa gharama, wamepata faida. Kutokana na dividend policy ya hiyo kampuni, sasa tutoe shilingi ngapi kama gawio? Ukilipwa ile gawio, hisa zako ziko pale pale, unakuwa umeingiza kipato. Wewe ulinunua hisa labda 1000, umelipwa gawio shilingi 100 au 150, bado hisa yako iko vile vile. Ulinunua hisa moja unayo bado, lakini umepata sasa 150, unasubiri mwakani tena. Wamefanya biashara, wamepata faida, wamekulipa tena. Kwa hiyo unaendelea kupata gawio zuri. Kama gawio ni zuri, watu watazinunua hizo hisa. Demand itakuwa kubwa kuliko supply, bei yake itapanda. Ukiuza, ukinunua hisa 1000 ukauza kwa 1200, umepata faida ya shilingi 200, hiyo ndio ongezeko la thamani. Kwa hiyo ndio faida ya pili kwenye sehemu ya mapato. Sehemu nyingine ni voting rights. Ukinunua hisa unakuwa na haki ya kupiga kura, una attend. Kama nilivyosema mwanzoni, public companies zote ni lazima zifanye angalau mara moja kwa mwaka, zifanye mkutano wa shareholders wote, annual general meeting, ambao ukienda kura moja ni hisa moja ni kura moja. Kwa hiyo una haki ya kupiga kura, una haki ya kuamua mwelekeo wa hiyo kampuni. Obviously inategemea na unamiliki hisa ngapi. Watu wanaomiliki hisa nyingi watakuwa na kura nyingi compared to mtu ana hisa chache. Kuna mtu mmoja nilikutana naye kwenye AGM, ilikuwa ya sigara, akanipa yeye faida nyingine ya kuattend hizi AGM sababu mimi nilikuwa sijaiwaza. Akasema ana watoto watatu, amewanunulia wote hisa za sigara chache, kama sijui wana hisa kama tano tano sijui ngapi ngapi wote. Na kwenye AGM unaenda ukionyesha cheti unaingia tu kwenye AGM. Kampuni kubwa hizi AGM zao zinakuaga na lunch buffet, wanatoaga na souvenir, unakuta mwamvuli, begi, unapewa safi. Akanipigia hesabu pale nikaona kweli, akasema sasa angalia hivi vitu vyote nilivyopata hapa na watoto wangu. Watoto wangu wamekula. Kabeba mabakuli, kabeba chakula. Wamepata miamvuli, wamepata mabegi. Akasema watoto wanaenda shule wana mabegi yao ya TCC, safi kabisa. Kwa hiyo mimi sikuwa nimeiwaza hivi, lakini compare hisa zake na faida aliyopata kwa attend hiyo AGM, amepata faida kubwa sana. Hapo ni kabla ya dividend. Kwa hisa nzuri unaweza ukaenda benki ukachukulia mkopo. Kuna benki, sijui kama sasa hivi benki zipo zinatoa, nisikia hapa kuna benki zinatoa mikopo kutumia hisa. Unaweza ukaifanya kama collateral ukachukua mkopo kwa hisa yako ikabaki, wewe ukachukua hela yako ukaenda ukafanyia biashara yako, ukafanya kitu kingine kikusaidia, ukawa umeweka kama collateral. Na ni rahisi kwenye transfer of wealth, unataka kumrithisha mtoto, baada ya kumwekea hela umemfungulia account benki, umemwekea tu hela zinaliwa na inflation, unamnunulia hisa, baadaye utamrithisha hisa, zina transfer utajiri. Na pia sifa kubwa ya hisa, zina unlimited upside potential. Haujui bei itafika ngapi.
Kuna kitu kinaitwa short selling kwenye masoko ya wenzetu yaliyoendelea. Short selling ni kuuza hisa ambazo huna. So unaenda kwa broker. Kama ambavyo unakopa hisa, unakopa hela, unaenda unakopa hisa. Wewe unaamini kwamba hii hisa hawa jamaa bwana, labda Tanga Cement wana hasara miaka 5 sasa hivi, deal yao walikuwa wanunuliwe imekwama, hizi bei zitashuka. Kama bei zitashuka, mimi naenda naziuza hizi hisa sasa hivi, lakini sina hizi hisa. Sina hisa za kuuza. Kwa hiyo unaenda kwa broker unakopa, unaziuza zile hisa sokoni. Ukitegemea kwamba ndani ya muda fulani ambao umekubaliana na yule broker, labda miezi 2 3, utazinunua kwa bei rahisi iliyoshuka, utamrudishia broker hisa zake, wewe ubaki na ile faida. Sasa kama ambavyo kununua hisa ina unlimited upside potential, hiyo short selling ina unlimited losses potential. Kwa sababu vile vile hatujui bei itapanda mpaka wapi. Unaweza ukasema leo Tanga itashuka afu ikaanza kufumuka tu. Ikaanza Jatu alivyolist hapa list kwa 410. Ndani ya miezi 3 ilikuwa 3900. Sasa imagine wewe ulikuwa umeshort sell kitu kama hicho. Haraka sana umepata hasara. Lakini ndio hiyo kwamba kwenda juu huwezi jua. Inawezekana kampuni inafanya biashara, labda kampuni inafanya cement. Kwenye cement pale wameenda wakati wanachimba limestone wamekutana na madini ya kutosha. Wakaamua kusajili ka subsidiary huko. Afu wakasajili ka mining, ka subsidiary ka mining, yote ikawa consolidated kwenye hiyo kampuni. Wakaanza kufanya biashara nyingine. Ghafla mapato yanaanza kukimbia tu. Bei inaanza kupanda. Kwa hiyo you never know. Lakini chini downside potential, nani losses potential kama umenunua hisa ni kupoteza hela yako yote. Kupoteza hela yako yote. Kwa au unajua niliweka hela 1000, imepotea 1000. Hamna, haikufuati kwenye vitu vingine, ni kama limited liability. Sisemi kwamba utapoteza hela ukiwekeza kwenye hisa, hapana, lakini inatokea kampuni zinakufa. Haijawahi kutokea Tanzania at least bado, kwa sababu yetu iko under administration na iko listed, sijui itakuwaje, lakini at least mpaka sasa hivi hamna kampuni imewahi kufa ikiwa listed, kwa sababu mchakato wa kampuni kulist inaangaliwa na mamlaka, inapitiwa vitabu vyake, inabidi submit vitu vingi mpaka ije kuwa approved kulist. Sio kila kampuni inaweza ikalist. Sasa kwenye dividend, nilitaja dividend, mnafanya biashara mpaka mwisho wa mwaka. Tumepata faida kiasi gani? Kuna dividend policy tunalipa, labda tumepata faida shilingi 100 kwa kila hisa, tunalipa shilingi 50 kwa kila hisa. Kwa sababu ukiwaza kwa hiyo umemiliki hisa umekaa nazo mwaka mzima, kwa hiyo nadhani una haki zaidi ya kupata gawio kuliko mtu anayekuja leo. Hicho kitu hakifanyi kazi hivyo. Kuna tarehe zinatolewaga tarehe. Tarudi hapa. This is the standard, at least tangazo la dividend lolote liko hivi. Hili ni tangazo la dividend ya NMB mwaka jana kwa faida ya mwaka 2021. Sijui kama linaonekana. Juu kabisa ni date of announcement of results. Wakitoaga vitabu vyao vya mwaka ndio mara nyingi wanatoaga na tangazo la gawio hapo hapo. Kwa hiyo ilikuwa tarehe 13 Mei mwaka 2022 ndio walivyotangaza results, wametangaza na gawio. Alafu shares trading cum dividend tarehe 13 Mei, kwa sababu kuanzia siku hiyo na share watu wote wanaomiliki, yani kuanzia siku hiyo watu wanaomiliki share kuanzia siku hiyo. Kwa hiyo wanaozinunua na wenye share kuanzia siku hiyo wana haki ya kupata gawio mpaka tarehe 1 Juni. Watu watakaonunua share mpaka tarehe 1 Juni, kwa watu watakaonunua tarehe 1 Juni nao watakuwa na haki ya kupata gawio. Wana siku inayofuata ni kwa hiyo last day of trading cum dividend hiyo ya tatu ni tarehe 1 Juni. Alafu shares start trading ex dividend ni tarehe 2 Juni. Watu watakaonunua tarehe 2 hawatapata gawio. Mind you, hapa gawio halijalipwa. Hapa gawio bado halijalipwa, hili ni tangazo tu. Kwa hiyo ukienda, kwa sababu unaona hivi CRDB wamelipa, NMB wamelipa dividend, hawajalipa bado. Kwa hiyo rush nikanunue share, unaenda kununua share, kumbe muda ushapita. Na siku zote kipindi hiki ndio bei zinakuaga mchaka mchaka. Yaani mpaka unaweza ukasema mimi nitakaa nazo mpaka tarehe 1 alafu tarehe 2 nauza. Utafurahi. Tarehe 2 kupata mtu wa kununua tarehe 2 inakuaga mushkeli. Kwa sababu watu wanakuwa wanajua na hizi information wanakuwa nazo. Alafu register inafunga tarehe 6. Sasa ukiangalia kuanzia tarehe 2 upati hisa. Last day of trading ni tarehe 1, lakini tarehe 6 ndio wanafunga register. So kampuni zote ambazo ziko listed zinakuwa na registrar ambaye anatunza information za shareholders wake wote. Na you can imagine kwa sababu ina trade kila siku, soko lina trade kila siku kuanzia saa 4 mpaka saa 10. Kwa maana yake ni shareholders wanabadilika kila siku. Kampuni haiwezi kukeep up. Haiwezi kuwa inafuatilia nani sasa hivi anatumiliki, nani sasa hivi anatumiliki. Kwa kuna kampuni zinakuwa zinafanya hiyo shughuli. Ambapo kampuni moja hapo ambayo ndio kubwa ni subsidiary ya soko lenyewe inaitwa CSDR. Kama kuna mtu amewahi kununua hisa ataona fomu ile aliyojaza kufungulia hisa juu imeandikwa CSDR. Ile ni wholly owned by DSE, ni kampuni inamilikiwa na DSE, ndio inafanya shughuli ya registry ya kufuatilia nani anamiliki nini.
Kwa hiyo kufunga register sasa ni siku 3 mbele baada ya last day of cum dividend, kwa sababu ukinunua hisa inachukua siku 3 kuingia kwenye akaunti yako. Akaunti inaongelea hapa ni ya hisa, tutaona mchakato wa kufungua hiyo akaunti baadaye, lakini inaitwa CDS account. Kwa hiyo ukinunua hisa leo, ndani ya siku 3 za kazi ndio hisa zinaingia kwenye akaunti yako. Kwa hiyo kwa mfano ukasema kwa sababu wanafunga tarehe 6 Juni hii register, mimi nikinunua tarehe 4 nitakuwa nimewahi. Tarehe 4 utaonekana kwenye vitabu tarehe 7. Hawatakupata. Kwa hiyo ya kufunga sasa, kwa hiyo maana yake watakao kuwepo tarehe 6 kwenye vitabu vyetu ndio tutakao walipa dividend. Alafu uona sasa tarehe ya kulipa dividend imekuja mbele tarehe 15 Juni. Tena angalau walifanya wiki mbili, sijui wiki moja. Kuna wengine wanafanyaga hata miezi. Wanaweza kufanya mchakato mwezi wa 6 akasema dividend tutalipa mwezi wa 9. Wewe ukiulizia bwana hawajalipa bado, unajua kumbe watu tayari wana trade ex dividend. Kwa hiyo hizi ndio definition za cum dividend, ni tarehe kabla au tarehe kipindi cha ambacho utapata gawio ukinunua hisa. Ex dividend ni baada, ukinunua kuanzia ex dividend kwenda mbele hautapata hisa, inabidi usubiri hisa, hautapata, I mean hautapata gawio, inabidi usubiri mwakani. Na dividend payment date ni siku ambayo hisa zinalipwa. Kwa hiyo wakitangaza gawio zuri, bei kuelekea kwenye hiyo ex dividend. Kwa kuna watu wengine wananunua hisa, anasubiri gawio likitangazwa, bei ikishachangamka yeye anauza. Yeye hataki kusubiri gawio, anataka kucapture capital gain yake amalize. Sasa mtu unapiga hesabu na ngali nikonunua mimi, kiasi kilichoongezeka na gawio nikisubiri nitakalolipwa. Utajua baada ya gawio kama hisa zitashuka au zitashuka kiasi gani, inategemea na soko limeendaje kipindi hicho. Lakini kuna wengine wanaona bora nichukue nisubiri baada ya gawio kushuka, baada ya gawio kugawiwa bei zinaweza zikashuka kidogo, nikaja nikanunua tena. Japokuwa ni vitu ambavyo binafsi sishauri, kwa sababu kama nilivyosema mwanzoni, pia kati ya vitu watu wanavyoona kwamba hivi ni vitu vigumu, pia wanaona unavyowekeza hisa fanya kama unawekeza kwenye biashara. Ndio maana tunaangalia zile vile vitu vyote nilivyoelezea pale, vingi ni unaangalia afya ya hiyo biashara na maendeleo ya hiyo biashara. Ukianza kuconsider hivi vitu vya leo ninunue kesho niuze, most likely soko letu bado haliko chapu hivyo. Kwa hiyo unaweza ukalitime kweli, unaweza ukalitime, lakini kwa mfano kwa sababu linaendelea kuendelea, linaendelea kukua. Sijui wangapi mtakuwa mmesikia historia ya ChatGPT. Hii platform nani kama artificial intelligence iliyotengenezwa ambayo inaweza ikaandika essay sijui ikaelezea vitu very very super intelligent. Juzi hapa I think ni jana nimeona, jana au juzi, mtu ni mwandishi wa habari aliandika kwenye ChatGPT akamwambia nitengenezee portfolio ambayo itazidi soko, performance ya soko. Yaani itakuwa kama sisi TSI imepanda mwaka jana, Tanzania nani share index imepanda kwa asilimia 9. Lakini CRDB imepanda kwa asilimia zaidi ya 40, NMB imepanda zaidi ya asilimia 50. Kwa hiyo hata ukinunua CRDB na NMB peke yake ushaibit index yetu. Lakini consistently kuibit index sio masiara. Na kwa wenzetu hicho ni kitu kigumu sana. Mtu akibit consistently index yao kwa miaka 5 tuseme, anaongelewa. Kwa akawaambia, akaandika kwenye ChatGPT hiyo, nitengenezee portfolio ambayo itaibit soko. ChatGPT kawaambia hicho kitu achana nacho. Hakiwezekani. Hakiwezekani. Sasa hiyo ni super intelligent artificial intelligence inasema hivyo. Kwa hiyo hii kitu wewe wekeza kwenye biashara nzuri, kama ambavyo wametoka kusema dada Jessica, utajiri haupatikani, unajengwa. Sio kwamba unautafuta, unaweza ukatafuta tu. Hela inatafutwa, unaitafuta hela unaipata. Unafanya nini na hiyo hela ndio ina determine wewe unajengaje wealth yako, unajengaje utajiri wako. Kwa hiyo kumiliki asset ndio kitu cha msingi kuliko kusema nimeingia nimetoka nimepata faida aka nimetulia. Inakuwa changamoto, unaweza ukashangaa unapata hasara tu bure. Sasa nilisema kuna stocks of interest ambayo ndio tutaangalia hapo na sijui sector na vile vitu nilivyoelezea pale juu kidogo. CRDB bwana, CRDB kama kuna mtu kawekeza humu lazima atakuwa ametajiwa CRDB. CRDB ya moto hivi. Sasa hivi CRDB unaona, kwa sababu hamuoni. Sawa. So hii ni faida kwa kila share. Hii nani ndefu hii, hizi hapa ni faida kwa kila share. Hizi fupi ni gawio kwa kila share. Alafu huo mstari ni bei.
Unaona kwamba bei inaendana kabisa na biashara ya kampuni. So huku nyuma bei ilikuwaga juu, na hapa hii ni 2014 15, hapa ndio foreigners waliruhusiwa. Kwa hiyo haikuwa ina matter sana benki inafanya nini, kwa sababu ilikuwa ndio benki kubwa na watu wanakuja wanataka exposure ya benki, wakazikamata CRDB. Bei tunaona ikapanda ikaenda juu kule. Hapa 16 ndio ilikuja story ya vyeti feki, ile bilioni 500 iliyotolewa mabenki ikapelekwa Benki Kuu, ndio ilikuwa hapa 16. Performance ya benki zote iliyumba, tutaona na NMB baada ya hapa, lakini performance ya benki zote iliyumba. Bei ikashuka, lakini pia mapato yalishuka, hii faida ilishuka na gawio nao likashuka mpaka 2017 gawio lilikuwa chini kabisa shilingi 5 kwa kila share. Mwaka jana wametoa shilingi 36. Mwaka 2017 walitoa shilingi 5. Kuanzia 18 ikaanza kupanda, hata kama bei ilikuwa bado inashuka. Kuna muda tulisema pale kuhusu value investing kwamba kampuni clearly iko undervalued, unaiona iko undervalued, unanunua. Kwa hiyo ndio kitu kilichokuwa kinaendelea hapa na CRDB. Imeanza kuperform vizuri, bei bado inashuka. Ikaja hapa faida imeongezeka mpaka shilingi 46, kubwa kuliko hii 16, lakini bei bado inashuka. Sasa kama kuna watu walipiga hela kwenye CRDB walipigia hapa, kwa sababu ilishuka mpaka 95. Hii haionyeshi tu bei, lakini ilikuwa shilingi 95 mwaka 2019, inafunga 19 ilikuwa shilingi 95 kwa share, ambao mwaka uliofuata tu wakalipa shilingi 17 gawio. Lakini kuanzia hapa sasa tu kuanzia Januari watu wakawa wameshtuka, wakaanza kuzinunua shares, kaanza kupanda, unaona faida nayo imepanda. Mwaka 21 faida ilikuwa 103 kwa kila share, wakatoa gawio shilingi 36. Hii bado haijatangazwa, kwa hiyo hizi ni projections zangu tu binafsi, usizichukulie maanani sana ukadhani ndio sheria, bado haijatangazwa. Lakini kutokana na performance yao mpaka kota ya tatu mwezi wa 9, benki zinatoa results kila quarter. Kwa mpaka mwezi wa 9 mwaka jana imenisaidia kuproject mwisho wa mwaka itakuwaje angalau ya mwaka mzima. Kwa hiyo projection ni kwamba faida itakuwa 128 kwa share moja, na kutokana na policy yao wenyewe wanatoa gawio asilimia 35 ya net profit, yote wanaitoa kama gawio. Kwa kama hii ni 128, hii ni asilimia 35 ya 128. Kama watapata kweli 128, most likely watatoa gawio around hapa. Lakini ukicheck yote inaendelea kupanda na bei nayo sasa hivi CRDB bei inapanda, tuliko 390. Mwaka jana imefungua 280, sasa hivi iko 390. Kama faida itaendelea kupanda hivyo, maana tunategemea itaendelea kupanda. NMB naye story hivyo, tutakuja baadaye tutaona kwa nini tunadhani benki ni sekta ambayo ina perform vizuri. Lakini NMB yeye ukiangalia 2017 naye story ni hiyo hiyo. 17 story ni hiyo hiyo, alishuka akaanza kurecover kidogo 18, hata gawio likaongezeka kidogo. Then 19 mambo yakaanza kuwa bubu. 20 faida akatoa dividend 137, 21 akatoa 193, lakini bei yake ilikuwa hapo katikati. Bei ya NMB iliganda, ilikuwaga 2340, kwa sababu bei kubadilika nako kuna sheria zake sokoni. Sio kitu cha muhimu sana kukijua, lakini bei inabadilika kwa demand and supply, lakini kuepusha watu kumanipulate soko, kwa sababu soko letu kama nilivyosema ni dogo na wanakuja foreigners hapo wana hela ya kununua hata kampuni nzima, kwa hiyo ni rahisi kumanipulate bei. Wameweka sheria ambazo zinakuwa zinasaidia kusiwe na bei zisibadilike kwa kasi mno. Kwa sasa, kwa sababu ya hizo sheria zina uzuri na ubaya wake. Ubaya wake ndio bei iliganda. Hapa ilikuwa 2750, ikakaa miaka kama miwili sijui mitatu, ikashuka mpaka 2340, na ikakaa mpaka mwaka 2020 ndio bei ikaanza kucheza tena, ikashuka kidogo afu ikaanza kupanda. Na kwa nini iliganda? Ni kwa sababu faida yake ilivyoshuka 2017, faida yake ilikuwa ndogo compared to bei. Yani mtu akiangalia ile bei iliyoko sokoni na faida anayopata anaona this is irrelevant, achana nayo. Kwa hiyo bei ikabaki imeganda hapo hapo, hamna watu wa kununua kubadilisha bei mpaka value yake. Ukiangalia sasa kuanzia 2019 hapa faida inavyopanda ndio ikakutana ile value yake sasa ya benki ikakutana na bei ya sokoni, kwa bei nayo ikaanza kupanda. Sasa ilifunga 21 kwenye 2000, mwaka huu imefunga 3100 nadhani, 3100 au 3120. Sasa kwa nini sekta ya benki ni nzuri? Nimesema hapa Finca sijui Absa, sijui Azania. Ukiangalia hii ya juu ni GDP. Hiyo nyeusi ni GDP, huo mstari ni GDP, growth ya GDP. Tunasikiaga GDP imekuwa asilimia 6, asilimia 7. Hiyo ni GDP. Nisamee sana hizi namba zionekane vizuri, mtapata presentation mtaangalia.
Lakini hiyo ya juu ni hiyo ya nyeusi ni GDP, hiyo ya blue ni sekta ya fedha. Story ile ile kama tulivyoona kwenye CRDB na NMB. Mwaka 2017 iko chini, ilikuwa negative. Sekta ya fedha, ukuaji wa sekta ya fedha ulikuwa negative. Ilikuwa chini kabisa. Kuanzia 18 unaona inaanza kupanda. Lakini haifikii GDP. GDP bado ilikuwa kwenye asilimia 7, hii bado iko kwenye asilimia 4, asilimia 5. 20 kwa sababu ya COVID ikapoa kidogo. Bado ilikuwa lakini ilipoa kidogo. Kuanzia 21 imepanda, mwaka jana imeipita GDP. GDP imekuwa kwa asilimia 5.2 mpaka Septemba, mpaka ripoti ya Septemba ya NBS ilikuwa kwa asilimia 5.2 kwa mwaka. Sekta ya fedha ilikuwa kwa asilimia 12. Ndio sekta inayoongoza kukua sasa hivi. Hii ya chini ni madeni yanayoenda kwa sekta binafsi yanayotolewa na mabenki. Na yenyewe vile vile ukiangalia saa ya chini haijaanzia nyuma 2013 kama ya juu, lakini ukiangalia story yake kwenye 2018 ilikuwa chini, nayo ndio imeanza kurecover. 18 ni hapa. Hii ni January 17 inashuka. Hapa ni 18 imeanza kurecover. Kama ambavyo ilianza kurecover pale na yenyewe ikaanza kurecover. Yaani mabenki net hela inayolipwa kutoka kwa umma, sekta binafsi inalipa mabenki, na mabenki mikopo wanayotoa. Maana mikopo wanayotoa ni mingi sana, inakuwa kwa kasi. Watu kukopa kwa kasi ni indication nzuri ya kwamba kuna biashara. Yaani watu wanakopa waenda kutumia au wanakopa waenda kufanya biashara. Cha msingi ni kwamba hela inaongezeka kwenye uchumi. Kwa maana uchumi unachangamka. Kwa hiyo mabenki yakaanza kukopesha kwa kasi, ikaenda kufika 20 nayo tena COVID ikapungua, ukuaji wa kukopesha ukapungua. Sasa hivi huu unaona umekaa hapa kuanzia 21. Unakuwa kama ulivyokuwa unashuka kule mwanzo, lakini ukopeshaji unakuwa kwa kasi. Na ukicheki hapa hiki kispike kabisa kinaonekana. Sasa hiyo ndio sekta ya fedha. Tunadhani itapoa sasa hivi karibuni? Mimi binafsi sidhani. Ndio maana CRDB na NMB ni stocks of interest. Na haijalishi at least kwa ngaa sijui nimenunua kwa shilingi ngapi, ina matter, lakini cha msingi ni kuwa, kwa sababu hizi benki zinaendelea kukua. Kuogopa kwamba benki inaweza ikafa, serikali haiwezi karuhusu NMB au CRDB ikafa. Sijui. Imetokea Marekani wakaruhusu benki kubwa ikafa, lakini ikatokea chochote CRDB na NMB ikafa, maana uchumi wote kokote ulikowekeza hela yako kutakuwa kumeumia, yani kumeyumba. Kwa hiyo most likely, na ndio benki kubwa kwenye uchumi. Hizi benki mbili zina zaidi ya asilimia 40 ya assets za benki zote, mikopo yote na deposit zote, hizi benki mbili. Kwa hiyo ikifa moja kweli ni balaa. Na kama sekta ya fedha inakuwa, maana hizi benki mbili lazima zitaendelea kukua. Hisa nyingine ni DSE. DSE ndio soko sasa lenyewe. Kama nilivyoelezea 2016 walilist wakataka bilioni 7, wakapata 10, wakapata 30, wakachukua 10. Kuanzia hapo wakaanza sasa na yenyewe hisa zao zikawa zinauzwa sokoni. Lakini na wenyewe faida yao kuanzia 2020 unaona inakwenda juu. It's ya kwao ni volatile kidogo kwa sababu kuna muamala, sijui kama mtakuwa aware, wa Vodacom na Mirambo ule mwaka 2019. Mirambo alimuuzia Vodacom Group kama hisa kama za thamani ya bilioni mia tano, 499. Sasa ile transaction fees, DSE anapata transaction fees kwa kila transaction. Kwa hiyo bilioni 499 alipata ni asilimia 0.14 ya huo muamala. Kwa hiyo fee ilipanda. Yaani 2019 hii mapato yalikuwa makubwa kwa sababu ya hicho. 20 NMB naye kulikuwa na exchange of ownership kati ya Rabobank aliyepewaga na serikali na Arise ambaye ni kama dada mtu wa Rabobank, walikuwa wanabadilishana tu, lakini muamala ikabidi upite kwenye soko la hisa na hizi transactions zilipiwe fees, na yenyewe ndio mapato 2019, 2020 I mean 21 yameshuka kidogo mapato. Hiyo blue ni mapato kwa kila hisa, faida kwa kila hisa. Hii blue iliyokolea faida kwa kila hisa. Blue kama blue bahari hiyo ni gawio kwa kila hisa. Kwa hiyo 2021 imeshuka kidogo kwa sababu hakukuwa na transaction ya aina hiyo. Ilikuwa ni biashara za kawaida. Tunaona 22 na yenyewe imepanda tena. Na zenyewe hizi ni projection mpaka kota ya tatu. Mimi ndo nimemalizia hapo mwisho. Lakini kwa nini nashauri DSE? Huku kushoto hii pie chart ina represent mapato ya DSE yote. Anatoa wapi mapato? Ana sehemu tano anazotoa mapato. Hii hapa ni listing fees. Listing fees ni kitu gani? Ni kampuni zikilist sokoni na kitu chochote kilicho ambacho kiko listed sokoni, wanalipa listing fees kila mwaka kama gharama ya hicho kitu kuwa listed kwenye soko la hisa. Zaidi ya asilimia 98 ya Hii listing fees ni fees ambazo zinalipwa na bondi za serikali. Kati ya kitu serikali haiwezi kuacha kufanya ni kukopa kupitia bond. Bond zitaendelea tu kukua. Mwaka jana zimekuwa kwa asilimia sijui 20 sijui ngapi. Zitaendelea kuongezeka. Yaani uchumi unavyozidi kukua unazidi kuongeza wigo wa benki, wa serikali kukopa. Na sehemu kubwa ambayo serikali inakopa ni hizi bond. Inakopa kila Jumatano. Hiyo ni topic nyingine, lakini serikali inakopa kila Jumatano. Kwa hiyo bond zitaendelea tu kuongezeka. Serikali haiwezi kuacha kuissue bonds. Na ndio zina represent sehemu kubwa ya mapato ya DSE. Kwa hiyo maana yake angalau unajua stability ya mapato yake iko secure. Ni serikali analipa. Serikali ataendelea tu kulipa. Ndio asilimia 37. Alivyo raise ile bilioni 10 mwaka 2016 hakuwa anahitaji sana hela kwa sababu kama nilivyosema alikuwa anapata faida. Kwa hiyo hela yote alienda akaiwekeza, akanunua bonds na fixed deposit. Anapata interest income, anapata investment income DSE. Ina represent asilimia 30 ya mapato yake. Core business ya DSE ni watu kutrade. Lakini vitu ambavyo ni tofauti na watu kutrade vinamuingizia zaidi ya asilimia 67 ya mapato. Wakati kutrade ndio kunaanza kuchangamka. Sasa you can tell potential alionayo. Na kama hiyo investment income inaendelea kwa sababu hizo asset bado anazo, anapata mapato, analipa gawio kidogo, anaendelea kureinvest. Kwa hiyo maana hiyo ile portfolio yake ya bond na fixed deposit inaendelea kukua. Huku benki, yani serikali kuendelea kukopa kwenye bonds, bonds nazo zinaendelea kukua. Kwa hiyo mapato yanaendelea kuongezeka. Wakati transaction fees ni asilimia 20 ya mapato, which we expect watu wanavyozidi kuamka kuhusu financial literacy na vitu kama hivyo, zinavyoundwa fund zinaendelea kuwekeza huku. UTT watu wanapeleka UTT, mifuko ile miwili karibia imedouble, liquid fund na bond fund karibia imedouble, ambayo inanunua bond tu. Hizo bond zote ziko hapa, ziko listed sokoni, kwa hiyo wanazinunua huko huko. Kwa hiyo transaction fees huku zitaendelea kuongezeka watu wanavyozidi kuamkia masoko ya mitaji. Hii ndio CSDR. Well, kampuni zinavyoendelea kuongezeka, biashara inavyoendelea kuongezeka na yenyewe na fee yake kwenye kila transaction. Alafu kuna other revenues, hizo ni sijui training na vitu kama hivyo. Lakini na yenyewe potential yake ni kubwa sana kwa sababu ana stability ya income. Bond zitaendelea kukua, mapato yake ya investment yataendelea kukua, at least sio, inawezekana sio kwa kasi kama listing fees za bonds, lakini biashara kubwa ya kwake kubwa ambayo inaifanyia kazi sasa hivi, listings ni chache, kampuni ziko 23 kama nilivyosema za ndani. DSE ameandaa program ya kulea makampuni madogo madogo ambayo yanahitaji mtaji, kwa sababu kampuni nyingi unakuta zinataka kulist kweli, lakini hawajakidhi vigezo. Na vigezo kikubwa unakuta ni governance na management. Mtu ana idea yake safi nzuri, lakini masuala ya fedha ya juu au governance haielewi. Anaweza akaifanya biashara locally, lakini kukidhi mahitaji ya taifa ya governance na vitu kama hivyo, kodi na nini, anakuwa mbovu. Kwa hiyo ameandaa program kama hiyo ya kusaidia makampuni ili kuweza kudevelop pipeline ya kulist. Tunategemea sasa hivi kuna kampuni kama 17 kama sio 20. Tunategemea zitatoka some listings zitatoka zitakuja huku. Wanafanya hizi investment challenge vyuoni. Vyuoni kuna mwamko mkubwa sana watu kuwekeza sasa hivi. Wameenda kuwawahi wanafunzi, kuna wanafunzi wanaingia mtaani wanapata kazi wanaanza kuwekeza. Kwa hiyo give it maybe 6-7 years later hii biashara itakuwa tu. Yaani watu wataendelea kuwekeza, kampuni zitaongezeka sokoni, hii transaction fees itakuwa ni kama anajitengenezea pipeline yake. Ameshapewa Rabobank. Sasa anaenda kuziuza kwenye soko la hisa. Bado kwenye soko la hisa kipindi hicho tusharuhusu foreigners, wakaona foreigners watakuja kuikomba hii benki. Kuna watu wakajiorganize wakaunda hii kampuni wakasema tuchukue hela kutoka kwa umma kwa watu mmoja mmoja, tuzikusanye ziwe nyingi, tuingie kama mtu mmoja kwenye bodi ya NMB i represent sauti angalau za Watanzania. Mwingine anataka kushiriki mwenyewe ni sawa, lakini sisi angalau tunakuwa na sauti kubwa. Ndio ikaundwa NICO, wakakusanya hela yao wakanunua asilimia 6.6 ya benki ya NMB. Na ikawa ndio almost the only asset the company owns, ndio mapato yake ni dividend ya NMB. Lakini sasa kwa sababu NMB imefanya vizuri since then, wakawa wanapata hela sasa hela ikishaingia hapo ikawa mkanganyiko, wakazinguana, bodi ikaanza kula hela, wakaanza kutengeneza vikampuni vinakuja vinakopa na nini, ikawa delisted 2011. Wakashtakiana, wakaenda mpaka kesi zikaisha. 2018 wakarudi wakalist tena. Huyu basically ni fund manager. Tunajua UTT anavyofanya kazi ni net asset value, ni mali zote anazomiliki, unatoa gharama zilizo accrue mpaka muda huo au madeni alionayo, unapata net asset value, unagawa kwa number of units zote, unapata net asset value per unit, na ndio bei ambayo watu wananunulia na kuuzia vipande vya UTT. Huyu naye ni fund manager. Tofauti yake ni kwamba sio open ended, ni kwamba ukienda ukitaka kununua sio kwamba anakupa yeye hizo units, yeye ni in terms of shares, lazima ununue kutoka kwa mtu ambaye alinunua kabla.
UTT ni wanakupa wao units zao, na ukitaka kuuza wanazinunua wao. Kwa hiyo ni fund manager sema anaitwa close ended. Fund managers wote wanatakiwa wa trade value ya units zao au hisa zao zi trade karibia na net asset value. Wakati anaondolewa sokoni 2011 alikuwa bei yake ni shilingi 300. NMB sokoni ilikuwa shilingi 600. Kwa ukipiga net asset value ilikuwa juu kidogo, lakini ilikuwa haina tofauti sana na bei yake iliyokuwa sokoni. Mpaka anakuja kurudi sokoni NMB ni 2340. Yeye amerudi sokoni kwa sababu ya sheria imebidi arudi kwa shilingi 300 ile ile. Sasa clearly kulikuwa na difference kubwa. Wakati anarudi sokoni net asset value ilikuwa kama shilingi 1500 hivi. Hii chini hapa yeye. Amerudi sokoni mwaka 2018. Net asset value ilikuwa shilingi 1367. Wakati anauzwa kwa shilingi 300. Sio kwamba ukinunua utapata hiyo net asset value, inategemea na utairealize lini, kwa sababu kampuni ipo ina management, wanalipa dividends na nini, lakini bei yake ilibidi angalau iendane kama kampuni ina operate efficiently. Hii chini hapa yote ni net asset value tangu kila mwaka mpaka June mwaka jana, ambayo net asset value yake ni 1775, lakini sokoni bado inauzwa 320. Ninachosema ni kwamba ukinunua leo, yani kama kwa mfano leo ukakutana na Kubumkubao ukapata hela ya kutosha ukainunua Nico yote kwa bei yake ya sokoni, alafu ukaiuza, yani ukauza mali za Nico, unapata 1775 kwa kila shilingi 300 uliyoweka. Kwa kila shilingi 300, 1775. Wewe hapo kuna assumptions, kuna charges, utabidi upate maadvisor na nini, lakini bado itakuwa na nini nzuri. Ila sasa sio kwamba ukinunua leo kwa shilingi 300 utapata hii return. Wewe itabidi usubiri dividend kwa sababu una mamlaka na kampuni nzima. Na kwa nini hii I realize hivi? Ni governance issues. Kuna sehemu ya wawekezaji nje wanaitwa activist investors. Activist investors ambao wenyewe kazi yao ni kudeal na vitu kama hivi. Yaani kampuni ina value, inaonekana kabisa ina value, lakini kwa sababu governance issues zinafanya value yake isiwe realized, wanaingia kwa kasi, wanaanza kupiga kelele. Bado hatuna Tanzania wa aina hiyo, lakini this is clear value, lakini bado ina risk kwa sababu kampuni yote shareholders ndio wanachagua directors, ndio at least the normal standard. Hii wameweka kwenye MEMART kwamba ukitaka kuwa director inabidi uapply kwa board, afu board ku approve ndio ukapigiwe kura na shareholders. Sasa hicho kitu kinafanya shareholders wanakuja wanashindwa kuwa hold board accountable. Kwa hiyo board ina power sana over shareholders, ndio maana hii value hii realized. Twiga na yenyewe, Twiga nilisema kama nilivyosema, sekta ya cement hichi ni demand ya cement na consumption ya cement Tanzania, unaona inavyoenda inakuwa, sector analysis hiyo. Hichi ni demand ya cement Tanzania inaenda inakuwa, ndio consumption ya cement. Juu kule ni mapato yake. Ile blue iliyokolea ni mapato kwa kila, faida kwa kila hisa. Blue kama bahari ni gawio kwa kila hisa. Kuna Swissport, sio kuna shareholder wa Swissport yeye amepambana, ameumizwa na competition tu. 2017 ukicheki kuanzia 2015 faida imeanza kushuka, lakini 17 ni kwa sababu ya competition. Alikuja jamaa anaitwa Nasda yako, mapato yakaanza kushuka kuanzia hapo. 2020 akapata hasara kwa sababu ya COVID, ameanza kurecover 21 na 22, lakini bado hajarudi kwenye nani ile kwa sababu ya competition. Sasa sijui kama atarecover kufika huko, that is something to see. Sasa tumeona hizo hisa zote, unawekeza vipi? Cha kwanza ni kumtembelea broker. Broker au investment advisor. Kuna form moja standard unajaza, inabidi uwe na kitambulisho kinachotambulika, reputable ID, either cha NIDA au passport ya kusafiria au leseni. Unajaza hiyo form, unafungua kitu inaitwa CDS account kama nilikuwa naisema pale, ambapo ukinunua share inachukua siku 3 kuingia. Unafungua kitu inaitwa CDS account, ndio inaweka share zako kama ambavyo unaweka hela benki kwenye account ya benki, ukinunua share zinaingia kwenye hiyo CDS account ambayo ndio hizo KYC requirements. Then utachagua, unaangalia sasa wewe mapato yako, risk tolerance yako, una dependents wangapi, unaweza kubeba risk kiasi gani. Mara nyingi vijana au wadogo ni vizuri wakawekeza kwenye hisa. Unavyozidi kukua unazidi kuweza kwenye, unawekeza kwenye stable incomes kama fixed income securities, bonds hizi ya sasa, lakini unabaki na blue chip. Sasa hivi unaweza ukachukua risk kama ni kijana mdogo, unaweza ukachukua risk ya Nico, vikampuni vidogo vidogo ambavyo unadhani vitakuwa, lakini unavyozidi kuwa mtu mzima unataka stable income, unataka NMB, Twiga, vitu ambavyo viko stable na bonds. Na select relevant asset, allocate.
Your investment, allocate your income according to your investment appetite. Hizo ndio risk tolerance hapo, unataka kuwekeza wapi, una prefer sekta gani. Kuna wengine hawataki pombe, hawataki sijui hizi sigara na vitu kama hivyo. Alafu unaanza unakuwa unafuatilia sasa, kama ambavyo ni biashara yako, ukianzisha biashara yako utakuwa unaifuatilia, na hii pia unakuwa unafuatilia. Sisi tunatoa ripoti kila siku, tunatoa ripoti kila wiki, tunatoa ripoti kila mwezi, tuna value kampuni moja moja, tunatuma kwa clients wetu. Kwa hiyo unakuwa unaangalia ripoti kama moja leo, unapiga simu, wapi niwekeze, soko linaendeleaje sasa hivi. Ni muhimu sana. Kuna watu wengi, mtu akipata huduma nzuri siku moja anadhani yeye ndo mteja peke yake. Kwa hiyo anakuwa anajua bwana, mimi utaniambia Imani, utaniambia hisa ikifika hapa, Imani utaniambia ikifika hapa. Nakuwa na wateja wengi sana na brokers wote wana wateja wengi sana, ila tu tunajitahidi kutoa service nzuri. Mtu akipata service nzuri anaona kama iko personalized, lakini muhimu sana mtu kuwa unafuatilia. Asanteni.